Mr. Speaker, nataka kukimbia na time sana. Na nimesikia fununu. Unajua Kenya fununu ikianza, ukisikia watu wanaanza kuongea ongea, hiyo kitu inakujangi inafanyika. Nimesikia serikali ya Kenya, narudia kusema, wanataka kutoa betini ikiwemo Aviator na vitu zote za kubeti. Hakuna mahali Aviator imekuandikia enda kuja unibeti. Ni wewe mwenyewe unaendanga huko. Wewe mwenyewe unatoka kwa nyumba yako na pesa yako, unaambia yule mtu ako kwa kaunta, niwekee 100. Unacheza na teni teni, ndege inakimbia.
Kwenye simu.
Na pale juu wamekuandikia no idle here. Don't come here with the idle.
Don't come to idle.
Don't come to idle.
Yes.
Usikuja hapa na wewe na idle. So mimi nataka niambie serikali yetu ya Kenya, hii Aviator ambayo mnaanza kupiga vita iwe kwa simu. Simu yangu ikiwa na Aviator, Aviator hainiambii beti. Mimi mwenyewe natoa pesa yangu kwa account, nasukuma huko, naanza kukimbia na nde. Ikinikula ni sawa, nikikula ni sawa. Wawachane na Aviator venye wanawachananga na mafi kwa matako.
Eyawa.
Ikitoka Aviator isiguzwe, SportPesa isiguzwe. Kuna watu wamejenga nyumba na hii Aviator. Wewe kama huna bahati ijasimama, endelea tu kubeti, hauna nyota. Siku moja bahati itasimama, usikie Aviator umeweka 50, imeamuka mpaka 900. Kata.
Eyawa.
Chukua pesa enda ushago. Hii mambo ya serikali kuja na Aviator ikitolewa, Mr. Speaker, mimi nakuhakikishia Aviator ikitolewa, hii Soweto hutatembea saa moja.
Eyawa.
Vijana wengi wakienda pale na 10 bob, mwingine anatoka na 200. Amepata maragwe na sapa na breakfast na breakfast tena jioni, sapa ya jioni. So mimi nasema kama kuna makateli kwa hii serikali wanaanza kupiga betting, wawachane nayo.
Waache
The same hii betting imesaidia sana timu ya FC Leopard kule Western. Ile gari yenye FC iko nayo ni pesa ya betting. Mbona za zile betting ikinunua gari inapelekea timu, mbona serikali haiongei? Uniform betting, watu wengi wanavaa ma t-shirt kwa sababu ya betting.
Eyawa. Content creator.
Kuna watu wengine ma content creator wanalipiwa nyumba na betting.
Yes.
Kuna watu wanapewa advertisement na betting.
Yes.
Visima.
Kuna watu wana advertise Aviator na unalipwa pesa.
Yes.
Aviator inachimbia mpaka maskini kule nyumbani, visima ya maji, inajenga manyumba.
Visima.
Kuna makateli kwa hii government, wakora wale wanaona vijana wanataka tu waendenge maandamano kila siku. Unajua hii serikali ni kama tear gas imejaa kwa store.
Eyawa.
Tangu Raila ajoin hii serikali, tear gas imejaa.
Ime expire.
Na wakiguza Aviator na betting, wallahi hiyo tear gas itatoka kwa store ifanye kazi. I assure you, Mr. Speaker. When
Yes.
Summarizing.
I'm summarizing, Mr. Speaker, ni jambo la aibu sana. Mr. Speaker, ni jambo la aibu. Na mkumbuka hata watu waandishi wa habari. Hao watu waandishi wa habari watakwambia kuna wakati nilikuwa hapa nikasema zile vitu Adamu Traore anafanya wazungu watamuua.
Ibrahim.
Ibrahim Traore, wazungu watamtafuta, watanyonga yeye.
Ulisema juzi.
Wajaribu.
Hata miezi mbili haijaisha ndio hii imetokea. Kuu.
Umesema.
Hii ni ya tatu.
Nimesema kwa hii bunge,
Hii ni ya tatu.
Umesema.
hii ni ya tatu. Nimesema kwa hii bunge, ndio ujue mimi Mungu ananitumianga Kenya.
Walimaliza Gaddafi.
Ndio hii. Yule Magufuli, sikuwa kwa siasa. Nilisema Magufuli kulingana na ile kazi Magufuli anafanyia Tanzania, hawezi maliza tamu, alimaliza. Wazungu wanaona kila wakati tuwalambe matako.
Eyawa.
Huyu president wa Tanzania alikataa corona hakuna, na akamendini Tanzania na ujenzi, ndio huyo akanyongwa. Adamu Traore, Ibrahim Traore mwenye wanaandama kuua.
Ibrahim.
Mr. Speaker, ni jambo la aibu ati huyu mtu kama yule Omar Gaddafi wa Guinea, Namibia, Libya, alikuwa ameweka kila mtu mshahara, uwe na kazi usiwe na kazi, ukizaa mtoto 100,000 kwa kaunti. Hapa Kenya ukizaa mtoto unaenda kununua mtoto hospitali 10,000.
Hiyo mahali.
Na huyu kijana ameingia kwa uongozi saa hii ameanza kujenga manyumba affordable house bila kukata mfanyakazi mshahara.
Hapa Kenya unaambiwa unakatwa 4,000 na kuingia kwa hiyo nyumba unatoa 80,000 deposit. Hiyo ni maisha ya Kenya na utapata.
Na nyumba yenyewe uzioni.
Kenya wanakuambia enda hospitali, ukienda kukojoa kwa choo unakuta kondomu 400 imepangwa kwa dirisha ya macho.
Eyawa.
Uchukue kondomu free, hakuna dawa. Hiyo ni maisha ya Kenya. Kwa hospitali kondomu zimejaa na hakuna dawa. Angalia yule gavana wangu wa Kakamega. Ukitaka kujua kuna watu wajinga hii Kenya na ni wasomi, gavana Barasa anasema anataka kuweka bullfight ya mang'ombe Kakamega County. Kwa kila hii paia anaweka home and away, na ng'ombe yako ikishinda anawapea 200,000. Na kwa hospitali hakuna Panadol, condom zimejaa.
Eyawa.
Huyo ndio kiongozi. Mimi Mr. Speaker, wakiguza Adam, wakiguza Ibrahim Traore, president wa Burkina Faso, wameniguza sehemu nyeti.
Traore. Traore. Wamegusa makende yake.
Na ujue Mr. Speaker, sehemu nyeti inauma sana mtu akikuguza.
Eyawa.
Na wakiguza huyo kijana, wazungu tutawahamisha hii Afrika.
Yeah.
Na tunaona wazungu ndio wamenyima Raila Odinga kiti ya president.
Uongozi waekewe
Raila Odinga anasema buy Kenya, sell Kenya. Kila kitu ifanyiwe hapa Kenya. Wazungu hawataki.
Eyawa.
Wanataka yule mtu Ruto kuwainyamia Wakiona wewe ni president uko na akili wanakumaliza. Mr. Speaker, sisi ni vijana. Hata kama uko kwa serikali, ambia Ruto enough is enough. Na waambie Ruto, sisi kama Waafrika tuko na uwezo wa kujisimamia. Tunaona Raila wetu amepigwa tear gas na amenyang'anywa uongozi, mpaka Raila Odinga anaibiwa kiti ya watu 49.
Eyawa. AU pia anaibiwa.
Watu 49 AU. Ati saa hii watu wanasema Raila apewe pop, hata ataibiwa,
Kwa sababu pia ataibiwa.
atamaliza namba 2. Sisi tumechoka na namba 2.
Kwa deputy hapo.
Mr. Speaker, sisi kama Wakenya, naambia Adamu Traore, president wa Burkina Faso, usiogope kwa ile kitu unafanya. Saa hii ameamrisha kule kwake free education from nursery to university, hospital free, maternity kuonyesha kule watu wapatiane mimba fujo kwa fujo.
Hospital free.
Na mimi naomba Mr. Speaker, nikimalizia, ningeomba tu nihamie kule kwa Burkina Faso, niende nipachike huko wanawake mimba kweli kweli, kwa sababu huko maisha ni mzuri, mtoto akigonjeka anatibiwa free.
Eyawa.
So mimi nasema vijana, to wake up, uongozi ndio hii na ndio hii na itarudi tena. I rest my case. Thank you very much. God bless you.